Kwa hivyo niko naye bega kwa bega kwa Unguja. Ikiwa nyinyi watu wa Mombasa, na hii message maalum kabisa, ikiwa watu wa Mombasa wanamuona kwamba Sheikh Yusuf Abdi hana maana, hafai, basi tunamuomba Sheikh Yusuf ahamie Zanzibar. Aje ahamie Zanzibar. Kama wao wanaona watu kwamba hapa Zanzibar wana maana, wamewachukua wapi hapa Mombasa wana maana, wamewachukua Zanzibar wamekuja huku, basi na sisi tutamuomba Sheikh Yusuf aje na atafanya kazi vizuri sana, dawa ataifanya vizuri sana, na misikiti ipo tutampa inshallah. Kwa hivyo huyu bwana ni mtu mmoja Zanzibar anahitajika sana, anahitajika. Kwa hivyo nyinyi kama Mombasa hamumtaki, hamuna haja naye Sheikh Abu Shuraim, kama humtaki huyu bwana japo kwamba mmemfungulia ofisi na sisi tutamfungulia kule. Kwa hivyo kama mumtaki mwacheni, sisi tutambeba, na kama mnamtaka basi mumkamate kweli kweli. Kwa hivyo hilo ndio ujumbe wangu mkubwa kwa watu wa Mombasa, na si kwa sababu labda yuko mbele yangu namsifu, la, mimi namsifu kwa wakati wowote, wakati wowote, mpaka kuna baadhi ya nashid ziko baadhi ya nashid ananitumia mimi, unazionaje hizi? Mimi sio mtu wa fani wa nashid wa kuandika wala kutunga wala kuimba wala chochote, sijui chochote, lakini namwambia oh, hapa imekaa vizuri kweli kweli, kwa sababu tu amenikinai kwamba hebu isikilize hii, sijaitoa, unasemaje? Naambia alhamdulillah. Nimekwenda kukaa na yule bwana na yeye, ndege saa 8 naondoka, saa 7:30 tuko studio. Naambia shekhe, utakosa ndege wewe. Akamwambia tutaiwahi inshallah. Kwa hivyo nimepata pata yale maruweruwe. Wazanzibar tunajua maruweruwe yale nimeyapata pata kidogo, si haba. Lakini mwenyewe ananiambia siku kiimba tu watu wote watakimbia. Masala.
Shukran, jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.